Ajiri ni kwamba baadhi ya waandamanaji waliteketeza sehemu ya jumba la Uganda House kwenye barabara ya Kenyatta Avenue hapa jijini Nairobi na kupora mali. Ripota wetu Zuya Walter amezuru jengo hilo na kuzungumza na baadhi ya waathiriwa, na hivi sasa basi tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupasha yale ambayo yanajiri. Zuya, kama unanipata, pengine tueleze, baada ya tukio la jana, umewahi kuzungumza na wale ambao biashara zao zimeathirika na pengine wana yapi ya kusema kuhusiana na tukio hilo?
Ambalo linamilikiwa na nchi jirani ya Uganda, ambao balozi ya nchi ya Uganda hapa ndipo afisi zake zilipo na baadhi ya biashara ambazo zinafanyika. Na kupitia yale yalifanyika hapo jana, wafanyabiashara kadhaa wanaweza kuhesabu hasara waliopata. Tunaelezewa kwamba duka hilo lilikuwa duka ambalo linauza nguo, na ukiangalia picha ambazo tunakuonyesha ni kwamba nguo zote ziliweza kuchomeka, na mwenye duka hili amesema kwa sasa hawezi kuongea, manake ni hasara kubwa ya mabilioni ambayo amezapata. Na pengine tu nikuonyeshe kando yake kulikuwa na duka lingine ambalo lilikuwa linauza viatu, na ukiangalia kando yangu hapa kuna baadhi ya viatu ambavyo pengine havikuchomeka na vikawachwa hapa, viatu ambavyo vilikuwa vinauzwa katika duka hili, ama pengine wale waandamanaji waliweza kutupa. Kwa hiyo ni viatu ambavyo vimeweza kutapakaa, vingine vimechomeka, vingine bado, vingine viliibiwa, na duka hilo kama unavyoona limeteketea kabisa. Vile vile kuna wafanyabiashara ambao wako na biashara hapa kando kule, wanaweza kuhesabu ama kuangalia ni nini ambacho kimeteketea, lakini hapa hakuna chochote kimebaki. Na vile vile kuna jumba hili ni jumba ambalo baadhi ya mawakili wako na afisi zao hapa, na wakili Danstan Omari ni mmoja wao ambaye afisi zake ziko hapa. Pengine tu atuelezee, manake tumeweza kuelezewa kwamba kuna wale ambao walikuwa afisini waliweza kutoroka kupitia kwenye dirisha. Pengine Danstan Omari, tuelezee afisi yako, je, iliathiriwa vipi? Manake hapa chini tunaweza kuona, lakini kule juu hatuwezi kupanda.
Basi pale juu hatuwezi kupanda. Ofisi yangu iko kwenye ofisi floor ya 4. Kuna mawakili zaidi ya 37 katika hiyo ofisi pale juu. Afisi za balozi za Uganda ziko kwenye first floor. Tulikuwemo mwendo wa saa 11 hivi pale ofisini mwangu, kisha kengele za moto zikaanza kulia, ilibidi moshi ikaja, tuliruka kutoka ghorofa ya 4 mpaka chini. Mungu ni mwema, hakuna hata mmoja aliyevunjika miguu, lakini tuko sawa, majeraha madogo madogo, lakini yote tunayaomba ni Mungu. Lakini yale ambayo tunajiuliza ni moja, ofisi ya balozi ya Uganda iko hapa juu. Wapi wale ambao ni walinzi wa mabalozi? Sababu balozi ya Uganda ni kama balozi ya Marekani. Mbona mabalozi zote zililindwa, balozi ya Uganda haikulindwa? Sababu hili huenda likaleta zogo kati ya Kenya na Uganda. Huenda tukapata shida wale wa Kenya wako Uganda, sababu huenda kukaleta uhasama. Lakini tear gas ndio ilirushwa hapa, tear gas ndio ilipigwa hapa. Hii ni duka ya viatu, tear gas ilirushwa pale, tear gas ilirushwa kwenye makamera na manguo, kisha jumba likashika moto. Hili jumba limetengenezwa kwa mabilioni, unavyoliona ni jumba la kifahari, limeanza kurekebishwa. Kwa hivyo hatujui serikali inafikiria vipi.
Na pengine Danstan Omari, kuna notisi ambayo ilitolewa hapo jana kusema kwamba maafisa wa KDF wataweza kuletwa ili kuhakikisha kwamba amani inafanyika nchini. Je, kama wewe wakili, ni sheria imefuatwa ama ni vipi?
Sheria ya kuleta maaskari wa jeshi nje kufanya kazi ya polisi lazima bunge ipitishe. 2/3 majority, lazima ule ichukuliwe pale. Pili, anaye nguvu zile za kutangaza ni amiri jeshi, sio waziri. Amiri jeshi wa taifa ndiye anatangaza, kisha waziri anaweka kwenye gazette notice baada ya bunge kuidhinisha. Kwa hivyo kile ni kitendo ambacho hakiko kwenye sheria. Na maswali ambayo najiuliza kama wakili, wale wanajeshi watakuja na tear gas. Hakuna mwanajeshi katika taifa la Kenya amefunzwa jinsi ya kutumia zile tear gas, jinsi ya kutumia zile baton za polisi, jinsi ya kutumia zile shield za kujikinga. Kwa hivyo hawawezi, wanajeshi watakuja kuua watu. Kwa hivyo hili ni tisho kwa usalama wa taifa.
Naam, asante sana Dastan Omari. Na kufikia hiyo ni kwamba kuna kundi la mawakili ambao mwendo wa saa 6:30 hivi wataweza kufika katika mahakama ya Milimani kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya dharura, wakipinga hatua hiyo ya serikali kuweza kutuma maafisa wa KDF kuweza kuhakikisha kwamba usalama uko hapa. Na vile vile kuna duka lingine hapa, ni duka ambalo lilikuwa linauza cameras na tumeweza kuelezewa kwamba ni duka ambalo limekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 20 likiuza cameras, na pia hilo liliweza kuathirika na kufikia sasa, kwa sasa huwa ni biashara ambazo zinaendelea, lakini tunaelezewa kwamba hawajaweza kuingia ndani na vile vile hawawezi ona ndani. Pengine tu tuelezee ni duka ambalo lilianza vipi na nini kimefanyika?
Hii duka kama mnaona behind is Elite Studios Limited. Hii duka ilianza mwaka wa 96 na ilikuwa inaendelea na biashara tangu siku hiyo, lakini tangu miaka hiyo yote tumefanya biashara hatujaiona kitu kama hii. Zamani kulikuanga na migomo mingi, lakini hii ya mwaka hii imekuwa na shida. Ni vizuri wale wanafanya demonstration, ndani yao kuna wakora, because our is not sio wale vijana wanasema ni wandogo wamefanya hii. Hii ni total thuggery. Na wale wamefanya hii kazi ni watu walikuwa wanajua ile kitu wanataka wanafanya. Kama sisi tulifunga hii duka Jumatatu, kawaida tukafunga vizuri. Leo asubuhi tumekuta, jana tukaona kuna shida hatukuingia. Leo asubuhi tumekuta hakukuwa na security, duka yetu imevunjwa. Ndani kwa hii duka tunauza kamera aina ya Canon, Nikon na Sony na lenses zake, very expensive lenses. Latest camera tulikuwa nazo zote, na saa hii ndani hakuna kitu yoyote. Kaunta zote pahali tulikuwa tumefungia kamera zote wameharibu na wamechukua kila kitu. Tulikuwa nafanya repair also, items za customer zote zimeenda, so tumepata hasara ya mamilioni ya shilingi kwa hii duka.